Sabi niya, siya ay binigyan ng lakas
بسم الله الرحمن الرحيم.
at hindi niya ipinakita yung katangian ni Allah ay buong katotohanan.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Sabi niya, Allah ay kakaiba. At siya ay aalagaan ng Allah at lakas. So ang katangian ng nilikha niya ay hindi ito mahirap sa kanya.
وأنفقوا مما رزقناكم
Katulad ng mga tao.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فلولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ang tao ay nagkaroon ng lakas, ay mga kapangyarihan sa kanya, kaya mananatili ang lahi. Kung sa Pilipinas, ay gusto natin magkaroon ng anak, siguro wala tayong hanap buhay, wala nang bibili. At ang pangalawang pagkakaiba ay isang maliwanag na halimbawa na katangian natin na mahirap sapagkat ang dalawa ay isang halimbawa na nagkaroon ng Muslim, siya ay maligaya sa kanyang anak, kaya ito ay aalagaan niya, ito ay
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Ali Badawi, jazakallah.
sa sarili niya, ito ay maging magulang Wala naman ay siyang tutulong, magsusuporta.
Hivi leo tena tunamkaribisha inshallah Sheikh Yassin Twaha baada ya likizo refu ya Eid al-Adha, inshallah atatupa kilma, tusikize inshallah.
Katulad natin halimbawa ay nasa abroad, tayo ay tumutulong magmahal naman tayo sa ating mga magulang na kung saan sila ngayon ay tumanda na.
Jazakallah Sheikh Yasin. Sheikh.
So umaasa na rin sila sa ating tulong. Kaya naman tayo mga anak ay nagtatrabaho, hindi lang para sa ating pangangailangan, bagkus para din sa ating mga magulang. At of course, tayong mga anak ay lalaki at magkakaroon din ng anak upang patuloy ang ating lahi. So hindi ito katangian na mahirap na tagapaglikha. Kung tutuusin, ating balikan ang unang tao, ang ating ama na si Adam alayhi salam. Kung paano siya nilikha ng Diyos, isang malaking awa o awa niya. Dahil sabi ng Allah sa Banal na Quran, kung tutuusin, ay bibigyan natin ng anak o siya ay anak ng Diyos, ito ay hango sa lupa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له.
Inna al-insana khalaqnahu kabad. Fanahahu min thalathin thumma min Dahil ng Diyos, siya si Adan at si Diyos ay pareho.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Dahil itinuro na nilikha rin ng Allah si Adan ng tunay na pagkakataon at ang piraso ng alikabok ng lupa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Sinabi lamang na bumuhin ang kakayahan ng Allah na maglikha at tumingin lamang at naging isang malaking mana sa Adan ang unang tao, ang ating unang ama, si Adan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ganito rin ang sinabi sa Allah kay Jibril, sinabi lamang niya na mag-utos siya at ang ipinag-utos niya ay maghanap ng kangkungan ipropeta nito na ipinadala sa mga Israel upang sila ay pagbabago.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
At inutusan ni Allah na hindi magsabi ng kahit siya bagkus sinabi ito sa Israel a'udhu billahi minash. Sabi niya, Inna Allah Rabbi wa rabbukum hadha siratal mustaqim. Ito sa ating Panginoon, Panginoon ninyo, sabi ng Banal na Quran, sa sura ng kaligtasan, ang tunay na kaligtasan.
إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala,
So, ito ang umpisa na ating titignan kung ang ipinadala ay hindi.
Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na dini yetu.
Kaya kayo na aming mga taga-subaybay ay bilisan ninyo, tignan niyo kung halimbawa kung ito ay Diyos na ipinapakilala at ikinakasamba.
Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
At nakikilala natin ang Diyos na hindi talaga totoo dahil meron palang totoo ang Allah ay pagpapamana.
aliyetuwafikisha kuikamilisha swala ya adhuhuri
At kayo ay malaya na magtanong hindi lang sa sarili ninyo, pati sa ng Diyos, kung alam mo na ito ay hindi katangian ng
ambayo swala ya aljumaa katika siku ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala yetu. Rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama.
Allah Bilang ito salita sa ating patuloy na pag-react ang pagkaka.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na mashehe zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa Taala.
First of all, of course, the religion sa sa tao sa Tagalog. Unang-una ay tinatawag na pagtatanggol o yung pag-speaking ng tao sa religion na pumasok sa Islam Ito yung trabaho ni Satanas na mayroon natin tinatawag na Islam.
Waislamu, dakika chache tutakumbushana kuhusiana na mada ya husnul khatima. habari za mwisho mwema
Gusto niyang patunayan sa Allah na nilalang sa Allah at wala nang pag-asa sa Allah dahil parurusahan ng Allah sa tinatawag na Jahannam o impyerno dahil sa kanyang pagkasip.
au min alamati husnul khatima, miongoni mwa alama za mwisho mwema. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama
Ito humingi siya ng tinatawag na quota o patutunayan niya na ang tao
ni kujalia baadhi ya alama na dalili ambazo Muislamu akiziona kwa ndugu yake Muislamu amefikwa na moja miongoni mwa alama hizo, basi ni kumbashiria kheri
ay maliligtas sa impyerno araw ng paghuhukom. Subalit, ito ay sa kanyang ay nagsawa mga audience, ibibigay niya ang reward niya sa kung gusto niya. Ngayon, ang isang tao na ayaw niya o aalis na lang siya sa Islam, mayroon kadahilanan o sa tinatawag natin bawal o haram.
kwamba fulani, masha Allah, tunataraji amepata husnul khatima, ili Muislamu awe na bishara,
Hindi na sa manood ng meron-meron, masama, kakain ng baboy.
kwa sababu vifo ni vingi ndugu zangu katika imani.
So, ang mga ito ay
Kila mmoja kapangiwa kifo chake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ng pagkaklan, ang lahat ng ito
Kuna baadhi ya watu wanafariki,
sa aming bayan.
Muislamu anapopata taarifa kwamba fulani kafariki kwa kifo fulani,
Ipakita sa sarili ninyo, tanggapin ninyo na ang totoong Diyos ay ang Allah, hindi ang kanyang nilikha, katulad ni Salt o Yawa o ang isa pang Diyos, tinatawag na inventor o santo, at lamang ang kailangan o maging maliwanag sa iyo na siyang totoong Diyos, dito ka mag-uumpisa na ingatan mo ang iyong pag-aaral Tigil na ang mga utos ng Diyos dahil ang Islam ay nagtuturo ng pagsunod
baadhi ya watu wanasikitika, wanaona ya kwamba amekufa kifo kibaya, lakini katika upande wa sheria inakuwa ni kifo ambacho ni kizuri. Kwa tukaona ndugu zangu katika imani, tukumbushane baadhi ya alama ambazo amezieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na vile vile nyingine akazifafanua Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sunna,
sa ating sanlibutan.
ili Muislamu ajue kwamba jambo fulani, alama fulani Muislamu akifanayo basi amepata husnul khatima.
Mag-uumpisa ngayon na susunod sa mga gawain niya. Kung hindi Una, ay kailangan mo munang i-control sa iyong puso na wa imong buhatong imong bibig.
Na vile vile Muislamu asirudi nyuma katika dua zake, katika maombi yake, sana azidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe husnul khatima.
Dahil nararamdaman mo, naiintindihan mo na wala Kaya nga, la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah
Hakuna faida kubwa wala bushra kubwa kwa Muislamu katika hii dunia kupata husnul khatima.
sa Ito kung sino man na wala silang Diyos, hindi totoo na ang Diyos, sila ay ex-Buddha, sila ay nanunumpa, wala sila kahit langaw o lamok na lumipad na meron sa Allah,
Muislamu tunaswali, tunafunga, wale wenye uwezo wanatoa zaka, wengine wanatoa sadaka, watu wanakwenda hija, wanakwenda umra, watu wanatengeneza misikiti, wanatengeneza madrasa, wanachimba visima,
sa mo, mo, ang dakilang senjata ng Allah ay na kanyang iyong papasok sa patay ito.
wanatengeneza mahospitali,
Kaya, kahit
watu wanachapisha vitabu, wanagawa katika njia za kheri, sidi mbalimbali za mawaidha. Kila mmoja anataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
sinabihan
na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima.
sa Islamic Center
Lakini ikifikia Muislamu anaswali, anafunga, anakwenda hija, anafanya khairati, lakini kabla ya kufa kwake ana change,
ay so nakakatuwa
anafanya matendo ambayo itabaki ni mazungumzo kwa waliokuwa hai,
at Germany. So,
anakufa kifo ambacho si kizuri.
para sa mga babae sa mga bulaklak, ito pinapaliwanag ang pagiging picture ng
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha ndugu zangu katika imani. Na Muislamu katika dua zako usighafiliki na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe husnul khatima.
dati ay yung malinis Birhen Maria.
Na wala Muislamu ungali katika uhai wa dunia, unatembea, unaongea, unapumua, usighuriki wala usidanganyiki na amali unazozifanya kwamba mimi ninaswali sana, nimekusha sali sana, mimi nimekusha kwenda hija mara nyingi, nimekusha kwenda umra zaidi ya mara 10, mimi nimekusha fanya kadha wa kadha katika mambo ya khairati.
Dito Pangalawa, na ito na tungkol sa ito. Ni Professor bilang sugo ng Allah.
Usijisifu ndugu zangu katika imani.
At kasama rin dito ang mga sa video na tinatawag na ito ay talagang napapatunayan na siya ay ang Virgin Maria, sugo ng Diyos, hindi Diyos.
Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaangalia mwisho, innamal a'malu bil khawatim,
Kasama rin dito na siya ay Mismo nagkahalaga layunin kaya ay ila natin
Mwisho ndugu zangu katika imani, inawezekana Muislamu akaanza vizuri, kila mmoja akimuona, kila mtu akisikia habari zake, mtu anafanya jazmi, anamkatia kwamba fulani ni peponi moja kwa moja.
Ganun din, mayroon din tayong mga nai-record na magaling na Islam na Muslim ay kanyang kalagayan sa Kristiyano.
Lakini kabla ya kufa kwake kwa dhiraa anabadilika, anafanya matendo ya watu wa motoni.
At dito, mababasa natin yung mga pinag-usapan sa iba't ibang katuruan halimbawa, Jesus Jesus Christ Muslim.
Kwa hiyo Muislamu, mema unayoyafanya mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Allah akuzidishie, na wala usijisifu kwa watu wala kujitangaza, mimi nimefanya kadha kadha kadha.
Kasama rin dito ang biniyaga salita ng Diyos. Ang ito, mas mababasa rin Okay? Sapagkat ang Quran lamang ang Biblia salita ng Diyos na huling kapahayagan.
Wema waliotangulia ndugu zangu katika imani walikuwa wanaficha mema yao. Salafun salih wanaficha mema yao kama mmoja wetu anavyoficha maovu yake.
Ang Ebanghelyo ni Jesus ng Muslim, ang Sermon sa Diyos, ang wala pero totoo na katuruan niya.
Muislamu anapotaka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, kama kuna mtu atamuona.
Ganun din, ay inakala na ang Islam ay hindi lamang isang pagpapabati, mga propeta.
Kama hakuna anayemuona, ili afanye maasi yake kwa vizuri.
Ito rin ay
Lakini anasahau ya kwamba anna Allah yara, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona na anamuona. Kwa hiyo Muislamu, mwanadamu anaficha, anajificha anapofanya maasi. Wema waliotangulia walikuwa wakifanya mambo ya kheri, wanajificha ili wasionekane na watu. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa taufiki ya kufanya mambo mazuri, isiwi ni sababu ya kutangaza kwa nia watu wa kusifu ili ionekane wewe ndiye, ikapelekea ukaingiliwa na ujbu na ria, ikawa ni sababu ya amali kuporomoka. Ndugu zangu katika imani, na ukiangalia hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wale ambao wanafanya matendo mazuri kabla ya kufa kwao kwa muda mchache wanachenchi, wanafanya matendo mabaya na kifo kinawakuta wakiwa wanafanya matendo mabaya. Sababu kubwa ndugu zangu katika imani, hawa wenye kufanya haya matendo mazuri wanafanya haya matendo muraat, wanajionyesha kwa watu. Watu wakiangalia dhahiri wanaona kwamba huyu anafanya kwa ikhlas, lakini allamul ghuyub, Mwenyezi Mungu anajua yaliyo ndani ya nafsi, anafahamu ya kwamba huyu anafanya kwa ria. Ukiangalia katika vita vya Badri, katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, mmoja miongoni mwa safu ya Waislamu, katika safu ya Waislamu, katika vitabu mmwandika alikuwa anaitwa Kirkir, yupo katika safu ya Waislamu, anawashambulia makafiri sana. Namna alivyokuwa akiwaua makafiri mpaka maswahaba wengine wakastaajabu, wakaona wivu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, angalia fulani bin fulani anavyofanya, wallahi anatutosheleza katika vita, anawaua sana makafiri. Lakini angalia majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia maswahaba ya kwamba huwa min ahli nari, huyu ni miongoni mwa watu wa motoni. Maswahaba wanashangaa, ya Rasulullah, yupo katika safu ya Waislamu anawaua makafiri, ni katika watu wa motoni. Naam, ni katika watu wa motoni, kwa sababu matendo anayoyafanya sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia dhahiri unaona ya kwamba anayafanya kwa ajili ya Allah, lakini ndani ya nafsi yake kuna kakitu. Kampiga mshale au mkuki rumhi. Baada ya kupigwa mkuki na makafiri, akauchomoa ule mkuki wake, akausimika chini, akenda akajiingiza kwenye ule mkuki mara ya pili, akawa ameiua nafsi yake, akawa miongoni mwa watu wa motoni.
Muislamu kama Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikufanyia wepesi, ukisikia adhana unakwenda msikitini, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una nafasi ya kusoma Qur'ani, mshukuru Allah Tabarak wa Ta'ala. Ukiona ndugu yako Muislamu ana tatizo unamsaidia kadri ya uwezo wako, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usijisifu. Na sheitani kijaribu kushawishi katika nafsi yako kujivuna, kujiona, fanya isti'adha, taka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwa binadamu kisha andaliwa sehemu yake katika pepo na wengine sehemu zao katika moto wa Jahannam. La mahala. Kwa mara kwa mara muombe Mwenyezi Mungu husnul khatima. Na utapoona ndugu yako Muislamu anafanya tasahul katika swala, ni mzito katika swala, usimkatie kwamba wewe ni motoni tu. Inawezekana yeye akawa katika watu wa peponi na wewe ambao ulikuwa unafanya ibada baadaye ukachenji ukawa katika watu wa motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutakumbushana baadhi ya mambo ambayo Muislamu ukiona amekufa na moja miongoni mwa mambo hayo amepata husnul khatima. Jambo la kwanza ndugu zangu katika imani ni an-nutqu bishahada. Muislamu yupo katika sakarati mauti, neno lake la mwisho inakuwa ni la ilaha illa Allah. Huyo tunataraji ya kwamba amekufa kifo kizuri. Na haya ameyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira na vile vile hadithi ya Buraida ibn al-Khusayb radhiyallahu anhu, hadithi kaitaja Imam al-Hakim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah, basi itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu unapokuwa na mgonjwa au labda katika hadith pametokea ajali, watu majeruhi, wengine wanaona ya kwamba hali zao si nzuri, ni sunna ndugu zangu katika imani, yule aliyopo katika sakarati mauti au hali yake si nzuri, unamwambia atamke shahada, na vile vile unataja jina lake. Kama ni baba, baba sema la ilaha illa Allah, mama sema la ilaha illa Allah, kaka sema la ilaha illa Allah, dada sema la ilaha illa Allah. Tofauti na tulivyozoea, mtu anapokuwa katika sakarati mauti, watu wamekwenda hospitali au nyumbani kumuona, basi watu wanakuwa wanasema tu wenyewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapana, muite jina lake na umwambie, kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ammi yake Abi Talib. Alimwambia, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ammi yangu sema la ilaha illa Allah. Kwa ni sunna ndugu zangu katika imani, unapokuwa na mgonjwa au umetokea ajali, ukamwona ndugu yako hali yake si nzuri, muite jina lake kama unalifahamu, mwambie aseme la ilaha illa Allah. Akisema la ilaha illa Allah, basi wewe unakaa kimya. Lakini baada ya yeye kusema la ilaha illa Allah kisha akaongeza maneno mengine, wewe inatakiwa umwambie tena aseme la ilaha illa Allah, ili la ilaha illa Allah liwe ndiyo neno lake la mwisho. Na hili neno ndugu zangu katika imani ni lepesi, kila mmoja analiweza kulisema zaidi ya mara laki, lakini kwenye sakarati mauti linakuwa ni zito. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Tathbiti ndugu zangu katika imani ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unakuta mtu ulikuwa unaswali naye yupo katika sakarati al-maut, unamwambia sema la ilaha illa Allah, anakutolea macho tu. Unamwambia la ilaha illa Allah, anaongea habari za biashara. Wale wafanya biashara ambao katika biashara zao walikuwa wanafanya ghushi, udanganyifu, nini, khadaa, ulimi mzito. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu katika imani. Ukimwona Muislamu anakufa na kalimati tauhid, mbashirie kheri. Na neno hili ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu hawezi akampa kila mtu. Firauni amelisema katika sakarati al-maut, lakini kwa sababu alikuwa hakuishi katika la ilaha illa Allah, haikumsaidia chochote. Mwenyezi Mungu hakukubali shahada yake. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ukiliona kwa ndugu yako Muislamu amekufa nalo, mbashirie kheri, ni almautu bi rashhi aljabin. Muislamu yupo kwenye sakarati almaut, ukiangalia kwenye bapa lake la uso kuna jasho zinatoka. Ukiona jasho zinatoka, basi fahamu ya kwamba ndugu yako amepata husnul khatima. Na hizi ni alama ambazo baadhi yetu hatufanyi nazo tambihi. Si tumezoea la ilaha illa Allah peke yake, lakini alama ni nyingi ameziweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Buraida bin Khusayb radhiyallahu anhu, yeye alikuwa katika mji wa Khurasan, akamtembelea ndugu yake, si ndugu katika familia, lakini ni ndugu yake fillah. Wamekutana udugu wao kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipomtembelea akamkuta yupo katika sakarati mauti, lakini katika bapa lake la uso kuna jasho zinatoka. Buraida radhiyallahu anhu akasema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, mautul mu'min bi'arqil jabin, Muislamu akifa yupo katika sakarati al-maut, nafsi inatoka, jasho zinatoka, basi huyu amepata husnul khatima. Buraida radhiyallahu anhu alipoona ndugu yake yupo katika sakarati al-maut na jasho zinatoka, jambo la kwanza alisema Allahu Akbar. Ametoa takbira kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuona ndugu yake anapata husnul khatima. Kwa hiyo wakati mwingine mgonjwa kutokana na hali yake, ulimi umekuwa ni mnene, ulimi umejaa mdomo, hawezi akasema kutokana na maradhi yake. Yani inafikia siku 5, wiki, mgonjwa hawezi akaongea. Chakula inakuwa ni mipira anapitishwa. Lakini angalia alama nyingine, huyu hawezi akatamka la ilaha illa Allah. Unaangalia kwenye bapa la uso, au kuna mwingine unaangalia katika alama za vidole, utakuta kuna alama ya shahada, kama baadhi ya watu waliofariki katika mji wa Makka, katika baadhi ya picha ambazo watu wametuma, unakuta mtu kafunikwa shuka, mkono umeshomoza, lakini unakuta kuna alama ya shahada. Unataraji kheri, amekufa kifo ambacho ni kizuri. Lakini nafikia Muislamu unafia gesti, tena umekuwa na mke wa mtu, umekuwa na binti ya mtu. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Katika alama ya tatu ambayo ameitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni almautu lailatal jumaa au nahariha.
Ukiona Muislamu amefariki usiku wa kuamkia Aljumaa au kafariki siku ya Aljumaa, basi huyo amepata husnul khatima. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, na vile vile hadithi kaipokea Jabir ibn Abdullah al-Ansari na Anas ibn Malik, hadithi kaipokea Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma min muslim yamutu yawm aljuma au laila aljuma illa waqahu Allahu fitnata alqabri, Muislamu atakayefariki siku ya Aljumaa au siku wa kuamkia Aljumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na adhabu za kaburini. Na hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu kuepushwa na adhabu za kaburini. Kwa hiyo ndugu yako Muislamu kafa usiku wa kuamkia Aljumaa au kafa siku ya Aljumaa, basi fahamu ya kwamba amepata husnul khatima, taraji khairi. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika jambo la nne ambalo ni miongoni mwa husnul khatima ni al-istishhadu fi sahati al-qital, ni Muislamu kufa katika uwanja wa mapambano baina ya Waislamu na makafiri katika jihadi. Na hili tumelizoea, Muislamu anapokufa katika vita amekufa aliyekuwa ni shahidi, kwa sharti Muislamu amekwenda kupigana katika vita ambavyo ni vya kisharia, na wanachuoni wakatoa fatwa ya kwamba sehemu fulani kuna jihadi na hakuna shubha ndani yake, na Muislamu moyo wake ukawa safi na masharti ya jihadi yakawa yamekamilika kwake na akafa katika hali hiyo, tunataraji kheri kwake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Imran kwenye aya 169 hadi 171 ya kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Hii ni bishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa wale watakaokufa katika aljihadu fi sabilillah. Na hii aya ndugu zangu katika imani ni message ambayo baba yake na Jabir ambaye anaitwa Abdullahi alimtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitume kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kufariki katika vita vya Uhud. Kabla ya mapambano, baba yake na Jabir alipofika katika uwanja wa Uhud Madina, akawaambia maswahaba wenzake ya kwamba mimi ninasikia harufu ya pepo na ninahisi ya kwamba nitakufa katika hivi vita. Vita vikaanza, babake na Jabir Abdullah radhiallahu anhu akawa miongoni mwa waliokufa katika vita vya Uhud. Nafsi yake ilipopelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamuuliza, unataka nini? Babake na Jabir akasema, ya Rabbi, nakuomba nirejeshe duniani ili nikapigane fi sabilik. Na amesema haya baada ya kuona karama, utukufu, daraja ambazo wamezipata mujahidina. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akamwambia babake na Jabir ya kwamba nimekusha sema katika Qur'ani ya kwamba mtu anapokufa basi harejei duniani mara ya pili. Lakini babake na Jabir akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba Wapelekee Waislamu ujumbe duniani, uambie habari za jihadi fi sabilillah na fadhila zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salam akamteremshia hizi aya katika sura Al-Imran. Wale wanaokufa katika sabilillah, katika jihadi ambayo ni ya kisharia, basi wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba lishahidi inda Allahi sita khisal, shahidi yule wa kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu anapewa mambo sita. Jambo la kwanza, yughfaru lahu, baada ya kufa kwake madhambi yake yote Mwenyezi Mungu anamsamehe. Vile vile Mwenyezi Mungu atamuozesha katika huru la aini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika mambo atakayompa siku ya Kiyama atamvalisha mavazi maalum. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamuondolea alfaza'ul akbar, misukosuko itakayokuwepo siku ya Kiyama shahidi haitomkuta. Na vile vile Mwenyezi Mungu atamuepusha na adhabu ya kaburini. Na kubwa zaidi, siku ya Kiyama shahidi atapewa fursa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaombea watu 70 katika familia yake. Hii ni neema ndugu zangu katika imani. Katika familia yako watu 70 ambao walikuwa na makosa wanastahiki kuingia kwanza motoni, kisha baada ya kuingia motoni watoke motoni ndio waingie peponi. Lakini kwa sababu umekufa ni shahidi katika njia ya kisheria, Mwenyezi Mungu anakupa fursa ya kuwaombea ndugu zako 70. Unawaombea, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Badala ya kuingiza motoni, Allah anawasamehe, anawaingiza moja kwa moja peponi. Kwa hiyo hili ni jambo la nne, Muislamu anapokufa katika uwanja wa mapambano tunambashiria kheri ndugu zangu katika imani. Na jambo lingine ndugu zangu katika imani, miongoni mwa husnul khatima ni almautu ghaziyan fi sabilillah, ni Muislamu kifo kikimkuta akiwa anaelekea katika jihadi fi sabilillah, hajafika katika uwanja wa mapambano, lakini yupo njiani, kifo kikamkuta, lakini nia yake ni kwenda jihadi fi sabilillah, huyu anapata husnul khatima. Mnaweza kuwa njiani mkashambuliwa, mnaweza kuwa njiani katokea mnyama, nyoka, nge akakugonga ikawa ni sababu ya kufa. Mnaweza kuwa njiani ukawa juu ya mnyama wako au juu ya gari, gari kapinduka ukafariki. Hujafika kule, unapata husnul khatima. Katika hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waman qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, Muislamu atakayeuawa akiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufa hali ya kuwa ni shahidi na anapata husnul khatima. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Muislamu anayekusudia kwenda jihadi fi sabilillah akafa akiwa njiani, au nge ikamgonga, au amepumzika, kusema usingizi ukimalizika ataendelea na safari yake, lakini wakati alipopumzika ikawa ndio sababu ya kifo chake moja kwa moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa innahu shahidi wa inna lahu aljanna, huyu atakuwa ni shahidi na siku ya kiyama ataipata pepo. Hii ni hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari ambayo kaitaja Imam Abu Daudi na vile vile Imam al-Baihaqi katika Sunani al-Kubra. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama za mwisho mwema ni al-mautu bit-ta'un. Muislamu anakufa kwa ugonjwa wa ta'un. Ugonjwa wa ta'un, ndugu zangu katika imani, katika zama tulizonazo ni ugonjwa ambao unafanana na ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa unaingia katika mji kisha watu wanakufa haraka. Yaani ukifikwa na maradhi hayo kupona inakuwa ni nadra.
Yani 99% unafariki. Kwa Muislamu maradhi hayo yakiingia katika mji, taun, watu wakafa, kwa kufanya subra, hawa wanakufa hali ya kuwa ni mashahidi na wamepata husnul khatima. Katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ugonjwa wa taun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bibi Aisha ya kwamba ugonjwa wa tauni ilikuwa ni adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwaangamiza watu fulani anawatumia ugonjwa wa taun. Lakini katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ugonjwa wa taun kuwa ni rahma lilmu'minina. Badala ya adhabu Mwenyezi Mungu akajalia kuwa ni rehma kwa waumini. Akasema ya kwamba Muislamu atakayefikwa na maradhi ya taun akiwa katika mji wake, katika nchi yake, akafanya subra kwamba maradhi aliyomkuta ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akafa katika hali hiyo, basi amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na ikaja katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba maradhi ya taun Waislamu yanapotokea, basi mfano yakitokea katika mji wa Riyadh, hairuhusiwi watu wengine kuingia katika mji wa Riyadh, na watu waliopo katika mji wa Riyadh hairuhusiwi watoke katika mji wa Riyadh waende mji mwingine. Na haya ndiyo ambayo yanafanywa na Umoja wa Mataifa, kila mmoja wetu anashuhudia. Nchi yoyote ambayo labda mfano Ebola imetokea, basi nchi hiyo mipaka inafungwa, hamna mtu kuingia wala mtu kutoka. Haya ni mafunzo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa Muislamu atayefikwa na maradhi ya taun au mfano wake maradhi ya Ebola, isi kwamba inaonekana kwamba labda ana nuksi au ni uchafu au ni nini, hapana. Afahamu ya kwamba ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi inatakiwa afanye subra ili apate malipo ya kuwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, jambo la saba miongoni mwa alama ya husnul khatima ni almautu bida'il batni. Ni Muislamu sababu ya kifo chake ni kusumbuliwa na tumbo. Muislamu tumbo linamsumbua, anakwenda hospitali, anapima, anatumia dawa, anafanyiwa operation, lakini hali hiyo ikaendelea mpaka kifo chake, sababu ni tumbo. Huyu amepata husnul khatima na amepata shahada. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, akaipokea Imamu Muslim, ya kwamba waman mata fil batni fahuwa shahid, Muislamu atakayekufa kwa sababu ya kusumbuliwa na tumbo, basi amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Vile vile ndugu zangu, katika alama ya nane, almautu bilgharq, Muislamu amekufa kwa sababu ya kuzama ndani ya maji. Hii ni moja miongoni mwa husnul khatima. Watu wamesafiri na boti, wamesafiri na meli, wamefika ndani ya maji, bahari ikachafuka, mawimbi yakawa makubwa, chombo chao kikazama, watu wakafa. Hawa Waislamu waliokufa tunawatarajia kheri, wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi na wamepata husnul khatima. Vile vile jambo la tisa, almautu bilhad. Muislamu sababu ya kifo chake ni kuangukiwa na kitu. Muislamu umekaa, ukuta wa nyumba ukadondoka, ukakuangukia, ukafariki. Umekaa, nyumba ikadondoka.
Labda majumbani umekaa chini ya mti, nazi kadondoka ikakupiga kichwani, kichwa kikapasuka, ikawa sababu ya kifo chako, umekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na wala watu wasiseme vibaya, fulani amekufa kifo kibaya kabisa, yaani amekaa nazi kadondoka ikapasua kichwa chake kabisa, madamu. Hapana. Huyo Muislamu akifa kwa sababu ya kuzama ndani ya maji au kuangukiwa na kitu ikawa ndio sababu ya kifo chake, amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim na Imamu Ahmad, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Muislamu akifa kwa sababu ya kuzama amekufa aliyekuwa ni shahidi, na yule atakayekufa kwa sababu ya kuangukiwa na kitu basi amekufa hali ya kuwa ni shahidi, amepata husnul khatima. Jambo lingine la 10, ndugu zangu katika imani, ni ili linamhusu mwanamke atakayekufa kwa sababu ya kujifungua. Mwanamke alikuwa ni mjamzito, anakwenda hospitali au yupo nyumbani, machungu yamepanda wakati wa maandalizi ya kujifungua, ikuwa ni sababu ya nafsi yake kuondoka, basi mwanamke huyu amepata husnul khatima. Na akiwa amepata mimba ya halali, sio mtu kapata mimba ya haramu alafu wakati wa kujifungua ikampeleka kwamba amekufa kifo kizuri. Hapana. Kwa sharti ni mke wa mtu amepata mimba ya halali, wakati wa kujifungua ikawa ndiyo sababu ya kifo chake, huyo amepata husnul khatima, kifo ambacho ni kizuri. Na haya ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ubada ibn Samit, hadithi kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake na Imamu At-Tayalisi katika musnadi wake. Vile vile ndugu zangu, katika jambo la 11 ambalo ni miongoni mwa husnul khatima ni almautu bilharqi, ni Muislamu sababu ya kifo chake ni moto. Umekuwa ndani, yakatokea labda shoti, gesi ikaripuka, watu waliopo ndani wote wakafa, basi wamepata husnul khatima. Au labda wale ambao wanapika maandazi, mafuta yamepata moto hadi kafikia yakaripuka, watu wakafa, basi wamepata husnul khatima. Au watu wapo ndani ya gari, labda hairuhusiwi mtu kuvuta sigara ndani ya gari, mtu akavuta sigara, ile harufu ya sigara ikikutana na harufu ya mafuta ya gari, gari ikawaka, watu wakafa. Kwenye vituo vya mafuta, labda mtu kachukua sigara kaweka kwenye shimo lile la mafuta, petrol station ikawaka, watu wakafa kwa sababu ya moto, wamepata husnul khatima. Na hili kalitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Utaik radhiyallahu anhu, hadithi kaipokea Imamu Malik na Imamu Ahmad, kwamba Muislamu atakayekufa kwa sababu ya harq, ya moto, huyo amepata husnul khatima. Na jambo la 12, ndugu zangu katika imani, likimtokea ndugu yako Muislamu, fahamu ya kwamba amepata husnul khatima ni almautu bidhati aljunb, ni Muislamu atakayekufa kwa sababu ya kusumbuliwa na mbavu. Muislamu mbavu zinauma, mbavu zinabana, anakwenda hospitali, anatumia dawa za kuchua, za kunywa, za kupaka, za kufanya nini, lakini ikawa mwisho wa uhai wake ni mbavu, huyu amepata husnul khatima, amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa Alama ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ni miongoni mwa husnul khatima ni Muislamu atakayekufa kwa sababu ya ad-difaa anil mali. Muislamu akifa kwa sababu ya kutetea mali yake, huyu amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Muislamu hupo nyumbani, wanakuja majambazi, wanataka mali zako, una gari yako, wanataka kuchukua gari yako, una pikipiki yako, una baiskeli yako, wanataka kuichukua. Wewe Muislamu kama Muislamu, yatakiwa mpambane pale, usiwaachie, mnapambana ili utetee mali yako. Wakikuua umekufa hali ya kuwa ni shahidi. Ukiwaua wao watakufa na watakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Kwa Muislamu atakayekufa kwa sababu ya kutetea mali yake, huyo amekufa hali ya kuwa ni shahidi na amepata husnul khatima. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man qutila duna malihi fa huwa shahidi, yeyote atakayeuawa kwa sababu ya kutetea mali yake, huyo atakufa hali ya kuwa ni shahidi. Lakini kama mtu alikuwa anafanya biashara za madawa ya kulevya, sasa labda mzigo umeingia chumbani kule, wakaja maskari au majambazi na wenyewe wanataka ule mzigo, mkapambana pale, ukifa sio shahidi. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa husnul khatima ni Muislamu akifa kwa sababu ya kutetea dini yake. Kifo kimekukuta kwa sababu ya kutetea dini, basi umepata husnul khatima. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waman qutila duna dinihi fahuwa shahid, yeyote atakayeuawa kwa sababu ya kutetea dini yake, basi atakufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa alama za husnul khatima. Vile vile kwa kumalizia malizia, ndugu zangu katika imani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba miongoni mwa alama za husnul khatima ni almauti ala amalun salih, ni Muislamu amekufa baada ya kumaliza kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajha Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah ikawa ndio neno lake la mwisho, basi ataingia peponi. Wa man sama yawma ibtighaa wajha Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, na Muislamu atakayefunga siku yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa jambo lake la mwisho ni saumu, labda imekaribia wakati wa kufuturu, anafanya maandalizi ya kurejea nyumbani, kifo kikamkuta, amepata husnul khatima. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man tasaddaqa bi sadaqati ibtighaa wajha Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, Muislamu atakayetoa sadaka ikawa sadaka yake ndiyo kitendo chake cha mwisho, mauti yakamkuta, basi ataingia peponi. Na mema yote yaliyobaki, ndugu zangu katika imani, Muislamu amemaliza kuswali, baada ya kumaliza kuswali anatoka msikitini, labda amesalia ghorofa ya kwanza, anateremka ngazi zile, akaanguka, ikawa ni sababu ya kifo chake, anaingia peponi. Muislamu ametoka msikitini, anavuka barabara, gari inapita spidi ikampitia, kwa kitendo chake cha mwisho ni kutoka msikitini, kamaliza swala, dakhala aljanna. Ndugu zetu waliokuwepo Makka, wale ambao walikuwa wanafanya umra, tawafu, rafia winchi likadondoka, Ni sababu ya vifo. Wapo katika amalu salih, tunaotarajia kheri. Katika tadafu, katika Mina, watu wapo ndani ya ibada, wametoka Muzdalifa wanaelekea Mina kwenye jamarati, ikawa ndio sababu ya kifo. Ni kwamba watu tunawatarajia kheri, wamekufa vifo ambavyo ni vizuri. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya alama za husnul khatima. La msingi ndugu zangu katika imani, katika swala zako usighafiliki, ulimi wako uwe mwepesi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe husnul khatima, akupe husnul khatima. Na wewe waliotangulia ndio ilikuwa ni miongoni mwa dua zao kubwa kwamba Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Ndio jambo kubwa ndugu zangu katika imani. Yote ya kheri yanayofanyika duniani, Muislamu umetoka nyumbani, ulikuwa na shughuli ya kufanya, ukasema ya kwamba hapana, ngoja niende kwenye darsa nitapata mawili matatu. Umetoka nyumbani umekwenda kwenye darsa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili fulani ya kuone. Au mwingine labda ikiwa nia yake kwamba leo aljuma sina kazi, ngoja tunaende nikapoteze muda kule, itakuwa ni msiba ndugu zangu katika imani. Lakini ukiwa na desturi umejiwekea kwamba kila aljuma pakiwa darsa, insha Allah nikiwa hai nikiwepo nitakwenda kwenye darsa. Hii ni khabia yako umejiwekea. Imetokea siku fulani unaumwa, wenzako hapo katika darsa, wewe kuhudhuria unapata thawabu kama umehudhuria katika darsa. Siku ya darsa nia yako ni kufika katika darsa, lakini kutokana na kazi umepelekwa, labda umekwenda mkoa mwingine, ukuhudhuria katika darsa, nia yako ni safi, unapata thawabu zile zile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, husnul khatima ndiyo jambo kubwa, na hili linapatikana katika kufanya mema. Sio unafanya maovu kisha unamwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, ni mustahil. Kwa Muislam, jitahidi katika mambo ya khairati. Ile juhudi utakayokuwa unaifanya Mwenyezi Mungu anaona, na dua utakazokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaona. Na ndani ya nafsi pasiwe na ria na kujionyesha kwa watu na watu ili wakusifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu tunakuomba husnul khatima. Mwenyezi Mungu tunakuomba husnul khatima. Mwenyezi Mungu tunakuomba husnul khatima. Ya Rabbi tunakuomba husnul khatima. Ya Allah tunakuomba husnul khatima. Mwenyezi Mungu tukubalie matendo yetu mema. Mwenyezi Mungu tukubalie matendo yetu mema. Mwenyezi Mungu tukubalie matendo yetu mema. Mwenyezi Mungu tuondolee ria katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tuondolee ria katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tuondolee ria katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tuondolee sum'a katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tuondolee sum'a katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tuondolee sum'a katika vitendo vyetu. Kwa rehema zako ya Karimu ya Rahim, innaka ala kulli shay'in qadir. Na wale Waislamu waliokuwa na maradhi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee maradhi yao. Mwenyezi Mungu awape subra katika maradhi yao. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri katika maradhi yao. Kila maumivu waliopata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponyeshe kwa rehema zake. Innahu ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.
Lazima mtu atamke katika hii mambo ya HusnAl Khaatima, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au basi la ilaha illa Allah yatosha.
Ni kwamba anauliza ndugu yetu kuhusiana na miongoni mwa HusnAl Khaatima, mtu ni kusema tu la ilaha illa Allah peke yake katika sakarati al-maut au mpaka kuongeza na Muhammadur Rasulullah. Ni kwamba yote mawili yanaruhusiwa, lakini Muislamu akisema hili la kwanza inatosheleza hili la pili. Na baadhi ya wema waliotangulia, kuna ambao katika vifo vyao walikuwa wanatamka shahada kamili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Unaona mtu kauli inakati. Lakini wengi walikuwa wanatamka kalimati tauhid peke yake, la ilaha illa Allah, anafika anafariki. Kwa yule atakayepata bahati ya kutamka la ilaha illa Allah peke yake, alhamdulillah. Yule atakayepata bahati ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yote inakuwa ni khair.
Jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hilo.
Amin, amin.
Nimesikia swali la ndugu yetu kuulizia kwamba wale waliokufa Maka mashia wataingia peponi. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, mashia kama mashia au marafidha, kutokana na itikadi walizonazo juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya maswahaba, hata kama wakifa wakiwa kwenye Al-Kaaba, haiwezi ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni swali ambalo wengi huwa watu wanajiuliza, ikiwa labda marafidha wa mashia ukafiri wao uko wazi, kwa nini wanapewa tasrihi ya kuja Makka? Hata Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika uhai wake ameulizwa, akasema tunataraji serikali italifuatilia hili swala. Maana ukafiri wao ni dhahiri, uko wazi. Kwa hiyo pamoja labda na labda zile pasipoti asionyeshi kwamba huyu ni kafiri, visa zinatolewa, lakini pamoja na kuja pale na kufanya mambo yote ya hija, hii ni sababu ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka itikadi zao ziwe safi. Kwa wale waliokufa pale na itikadi zao ni mbovu, hawezi wakaingia katika pepo ya Allah. Na hizi dalili Waislamu tulizozitaja miongoni mwa alama za mwisho mwema, wale Waislamu ambao ni Waislamu jina, hawaswali, hawafungi, wana uwezo wa zaka hawatoi, uwezo wa sadaka hawatoi, labda mtu kasafiri kapanda labda chombo kafika baharini kikazama kafa, huyu hajapata HusnAl Khaatima. Hawa ni wale wenye kufanya ibada peke yao, wale wenye kufanya ibada peke yao tu, hao ndio wanapata HusnAl Khaatima. Wewe ni tariku swala, upo nyumbani kwako, kasuri inaungua moto ukafia ndani, kwamba umekufa shahidi? Hapana, hujapata shahada. Na hawa wote tuliowataja ndugu zangu wanabeba jina la shahidi, lakini hukumu hapa duniani tunawafanyia mambo yote kama kawaida. Tunawaosha, tunawavalisha sanda, tutawaswalia, tutaenda kuwazika. Hawa wote ambao tumewataja, yule atakayekufa akisema la ilaha illa Allah, huyu ni shahidi, tunamfanyia mambo yote. Yule mwanamke atakayekufa kwa sababu ya kujifungua, amekufa aliyekuwa ni shahidi, ataoshwa, atavikwa sanda, atasaliwa, ataenda kuzikwa. Huyu ambaye amekufa kwa sababu ya kuangukiwa na kitu, huyu ambaye alikuwa labda anaelekea fi sabilillah akafa, tutamfanyia mambo yote kama kawaida. Ila yule ambaye amekufa katika uwanja wa mapambano, huyu atavikwa na ima unaweza ukamzika na zile nguo zake, au unaweza ukamvalisha sanda moja, ima unaweza ukamsalia au ukaacha kumsalia. Lakini hawa wengine waliosalia tunawafanyia mambo yote kama kawaida. Sijui naeleweka Waislamu. Na yule Muislamu aliyekufa kwa sababu ya kutetea dini yake, Wamekuja watu wakakupiga risasi ukafa. Umekufa aliyekuwa ni shahidi. Lakini kifo chako sio kwamba tutakuzika hivyo hivyo, kwamba tutakuzika na nguo zako, hatutokuswalia, hapana. Tutakuswali, tutakuosha, tutakuvika sanda, tutakuswalia, tutaenda kukuzika. Naam, Sheikh Bwana umenyosha mkono. Sheikh Bawazir.
Amen. Sawa.